Marufuku ya ukataji mikoko katika kaunti za Kwale na Kilifi yataendelea hadi pale uharibifu wa miti hiyo utakapositishwa. Kulingana na kamati ya kitaifa ya kushughulikia malalamishi ya mazingira, zaidi ya ekari 200 za mikoko katika kaunti za Kwale na Kilifi zimeharibiwa.
Siwema Jikaze ni miongoni mwa vikundi vinavyohusika katika uhifadhi na upanzi wa mikoko katika ukanda wa Pwani, hasa katika eneo hili la Shirazi hapa Msambweni, kaunti ya Kwale. Hadi kufikia sasa kundi hilo limepanda zaidi ya miche 18,000, hii ikilenga kuhifadhi na kulinda rasilimali za baharini.
Hii kazi ina changamoto, lakini sasa hii twashukuru tunapata mashirika, tunauza mche moja, wengine wanachukua kwa shilingi 30, wengine wanachukua kwa shilingi 50. Tunapata pesa, tunapeleka watoto wetu shule.
Wamekuwa na ile haswa kabisa ile nia na haja ya kutunza na kuchunga mazingira yetu ya hapa Shirazi. Wameweza kuleta kwa kachanga, wakashughulikia, wakanunua miti na mikoko hasa, kwa sababu miti ambayo iko katika hatari sasa wakati huu katika pwani yetu ni mikoko.
Kulingana na Isabella Masinda, afisa kutoka kamati ya kupokea malalamishi kuhusu mazingira, marufuku ya ukataji wa mikoko katika kaunti za Kilifi na Kwale huenda ikasalia. Ni kutokana na uharibifu mkubwa wa mikoko hasa katika kaunti ya Kwale.
Huku tumefanya utafiti kidogo kupitia kwa marafiki na mashirika zingine kama UMITA na Vlinda na KMFRI wakishirikiana na Kenya Forest Service, na tumepata hapa hapa mahali tumesimama hapa almost 45% ya hii msitu imeharibiwa. Sasa tumepata kwa hii Funzi Shirazi Complex 220 hectares zenye zimeharibika, 220, na kazi bado inaendelea. Huenda tutafika kama 800 hectares yenye iko na uharibifu.
Wadau katika sekta ya mazingira nchini wakihimiza wakaazi wanaoishi katika fuo za bahari kulinda na kuhifadhi mikoko ili kuona kwamba marufuku ya ukataji wa mikoko inaondolewa.
Hiyo ban tunashukuru iliwekwa na serikali na tumeona imezaa matunda mazuri. Matunda kivipi? Watafiti na hata sisi foresters tukiingia msituni tunasema kumetokea a lot of healing. Msitu ni kama imerudi.
Ni kuambia watu washirikiane na washikadau wote wahakikishe kwamba ikiwa kama kuna mtu ambaye anaharibu, anaanza kufanya mambo ya uharibifu, wafanye pia, wajulishe pia wale wanahusika, wale wa mambo ya kuconserve.
Mikoko hii itasaidia katika kutengeza mandhari ili kuboresha utalii na kuboresha uchumi wa uvuvi ambao ni muhimu sana katika sehemu hii.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Shirazi Msambweni, kaunti ya Kwale.